Nafikiri sitaki kuongea na mume wangu. Lakini kwenye hiyo ndoa aliingia mwenyewe, I don't know, sitaki kuongea naye. I don't feel like talking with him. Sitaki kuzungumza naye. Na hiyo hali inaingia ndani yake katika hali ambayo unashangaa wengine wanakaa kwenye ndoa mpaka usiku wa manane, mpaka jioni wakati wa kurudi nyumbani, wala hajakumbuka kusema habari ya kazini. Hata mume wake akimuuliza, hivi umeshinda salama? Nimeshinda salama. Lakini mwanzo haikuwa namna hiyo. Ulikuwa unaweza kusema nimekukumbuka mume wangu, ubarikiwe huko ulipo, Mungu akulinde, nimekumisi. Lakini ghafla tu unashangaa ndani yako hujisikii. Na saa zingine unasahau kabisa, unasahau. Umepigwa kitu kizito. Wakupendao wanaweza kukusahau, uchawi ukihusika ama nguvu za giza zikihusika. Wakupendao wanaweza wakaacha kukutafuta, nguvu za giza zikihusika. Sisi tumesoma hapo. Anasema wakupendao. Rudisha hilo andiko, lazima tulisome. Tutalisoma mpaka watu watoke hapa wakumbuke ya kwamba ukiona mtu anakutafuta useme Bwana Yesu asante. Asante Yesu amenikumbuka leo. Wote wakupendao wamekusahau, wote, tena sio mmoja, wote wakupendao wamekusahau. Hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui. Sio mimi nimewazuia, nimeruhusu adui awazuie wasikutafute, awasahaulishe kuhusu wewe. So ukiwa na hataki ya namna hii, mtu anaweza kuahidi kazi na akakusahau. Yaani hata kukutana naye akikuangalia namna hii anaona salama salama, hakumbuki chochote. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui. Wakupendao wanaweza kukusahau kama nguvu za giza zikihusika. Ni mume wako lakini atakusahau. Ataacha kukujengea wewe, atajengea kahaba na hutaamini. Ataacha kukuinua wewe lakini ataenda kuinua mtu mwingine na hautaamini. Si kwamba hakupendi, watoto wa Mungu, si kwamba hakupendi, lakini kuna nguvu imeingia katikati, na hii nguvu kazi yake ni nini? Kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba unapendwa usahaulike, pamoja na kwamba unapendwa usitafutwe. They'll never search you. Yaani natakiwa nihubiri namna hii huku unaniangalia namna hii. Alafu ukiona mtu anakutafuta unasema Bwana Yesu, asante kwa kumgusa huyo mtu, kuona hata thamani ya maisha yangu. Just to see the value of my life. Makofi haya yanamaanisha umaskini, uchovu na hali nyingi. Ninataka tukaombe siku ya leo kwa jina la Yesu. Uchawi uliozuia wanaokupenda kukutafuta utaachia kwa jina la Yesu aliye. Uchawi uliozuia wanaokupenda kutafuta utaachia kwa jina la Yesu aliye. Sema amina kama radi.